Kumshukuru Mungu pia kwa kufika chama chenu cha WAMACU, na ni bila kuficha, kwa dhati ya moyo wangu naipongeza sana bodi ya WAMACU. Naipongeza kwa maana ya mimi binafsi, lakini pia na mtendaji mkuu wa taasisi yetu daktari anawapongeza sana kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mnaifanya. Mnafanya kazi kubwa sana na nzuri WAMACU, si ukilinganisha na miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hivyo kama taasisi ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania tunajivunia kuwa na chama kama WAMACU, chama kizuri, chama cha mfano. Kwa hiyo bodi inafanya kazi kubwa sana na nzuri na njema ambayo inapaswa kuiga na vyama vingine vyote, na mimi ninazidi kuwatia moyo muendelee na kazi hiyo njema, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana. Chama hiki kinafanya shughuli mbalimbali, lakini moja tu nilitaje na makubwa mengi mmefanya, ikiwa ni pamoja na usambazaji na uuzaji wa mbolea kwa wanachama na wasiokuwa wanachama wenu, jambo ambalo serikali imetilia nguvu na mkazo mkubwa kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia wanachama. Nafikiri hata kwenye usambazaji wa mbolea za ruzuku mmefanya. Kwa hiyo hongereni sana WAMACU. Lakini jingine tu niliongezee hapo ni ufufuaji wa kiwanda cha kuchakata kahawa. WAMACU waligawiwa mali kutoka Pamba Mara, lakini hawakulala, wamepambana mpaka kuhakikisha kwamba mali hiyo iliyorejeshwa imeweza kuanza kufanya uzalishaji, na huo ndio mwelekeo wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania. Kwa hiyo huku tunapokwenda tuko sehemu sahihi. Bodi inawapongeza sana, lakini siwezi kupongeza bodi nikaacha kuwapongeza vyama wanachama wanaounda WAMACU. Mnafanya kazi kubwa na nzuri ya kuunga mkono chama chenu cha WAMACU. Hongereni sana wanachama. Kama taasisi ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunaridhishwa na utendaji wa chama. Halikadhalika mambo mazuri yamekuwa yakifichwa kwenye upande wa ushirika, yanayosemwa ni mabaya. Wizi, ukitokea wizi headlines zinakuwa nyingi, si ndio jamani? Lakini ikitokea mambo mazuri kama haya mara nyingi sana yamekuwa hayawezi kusemwa. Lakini kupitia nafasi hii sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunavielekeza na vyama vingine vyote vya ushirika Tanzania kuhakikisha kwamba wanatangaza mambo makubwa mazuri yanayofanywa na vyama vya ushirika Tanzania nzima. Kwa sababu hiyo basi, sisi kama wanaushirika tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yetu na mwanaushirika namba 1 Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuhakikisha na kuendelea kusimamia kwa karibu maendeleo ya vyama vya ushirika Tanzania, ikiwemo mifumo ya masoko. Tumeona ikiendelea kuimarika maeneo mengi ikiwemo kwenye kahawa, mbaazi, ufuta na maeneo mengine. Lakini vile vile ameendelea sana kusimamia maendeleo ya ushirika katika kuwekeza na kuwa na benki, kuhakikisha kwamba tunakuwa na benki yetu ya ushirika Tanzania ambayo rasmi imekwisha kuanza kazi, na tunataraji hivi karibuni Mheshimiwa Rais ataweza kuizindua hiyo benki yetu. Na ni kupitia nafasi hii niwaombe wanaushirika wote, bado nafasi ya uwekezaji kwenye benki kama wanaushirika ipo wazi.
Niwapongeze kwa juhudi mnazofanya katika kuhudumia wananchi kwa maana ya wakulima pamoja na wanachama wenu ili kuinua na kuimarisha uzalishaji wenye tija wa mazao katika mkoa wetu wa Mara na ili kuboresha kipato cha mkulima. Na hii itasaidia kupunguza au kuondoa kabisa hali ya utegemezi walionayo wakulima wetu. Ndugu mwenyekiti, ni kweli usiopingika kuwa mnafanya kazi kubwa sana katika kuitangaza kahawa yetu ya Tarime, na hivyo kupitia jitihada hizo kahawa yetu imekuwa ikipata sifa na ushindi katika mashindano mbalimbali ya muonjo. Hongereni sana. Niendelee kuwatia moyo kwamba mkoa upo pamoja nanyi kila mnapohitaji ushauri na msaada wowote ili kuendelea kutangaza mkoa wetu kupitia bidhaa bora tunazozalisha. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka juhudi kubwa katika sekta ya kilimo, ikiwemo kuongeza bajeti kutoka bilioni 970.78 mwaka 2023-2024 hadi kufikia trilioni 1.249 mwaka 2024-2025. Hayo ni mapinduzi makubwa sana katika sekta ya kilimo. Hebu tumpongeze sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha sekta ya kilimo.
Hivyo kwenye mpango wetu tumeshaweka mazao mengine ikiwemo alizeti, mahindi, choroko tulikuwa tumeshaingiza kwenye mpango. Kwa hiyo kwa msisitizo huo ameenda kutuongezea nguvu kwamba sasa na sisi tuweze kuongeza nguvu zaidi. Kilimo anachotarajia mpaka sasa hivi sisi kama bodi ni kutarajia kwamba wakulima wapate faida kwenye mazao yao na wapate huduma nzuri kwenye pembejeo, na pembejeo hizi za ruzuku zihakikishe kwamba kila mkulima ni haki yake, kwa sababu serikali ambayo ni sikivu ya Mama Samia imeweza kutambua umuhimu wa mkulima na kuweza kumsaidia juu ya kilimo na wametuletea pembejeo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kila mkulima ananufaika na pembejeo hizi za kilimo.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa mkutano wa leo ambao ni mkutano mkuu wa wanachama, na katika mkutano huu imekuwa bahati pia tumepokea wanachama wengine, kwa wanachama wanazidi kuongezeka. Jambo kubwa ambalo pia wakulima wamefanya kwa siku ya leo, wanachama wa mkutano mkuu, ni pamoja na kupitisha ununuzi wa kiwanda cha chai, na wanataka kwenda kwenye eneo hilo, lakini pia sana wanataka kukazania katika mazao haya ya mkakati ambayo ni alizeti maeneo ya Rorya hapa pamoja na tumbaku kwa ajili ya kupanua wigo. Kwa hiyo nafikiri tunamshukuru kwamba mipango yote tuliyopanga wanachama wamepitisha na wamepongeza sana, hasa kwa Benki ya Kilimo kuidhinisha na kutoa fedha kwa wakati kwa sasa, kwa maana kwamba shughuli ya biashara inaenda kuwa nzuri. Kwa jambo hili ni jambo kubwa, na kwa kweli tunashukuru sana na tunaendelea kushukuru pia serikali kwa kuendelea kuona na kuwa na sikio sikivu ambalo wanachukua hatua kwa wakati, ili basi biashara hii iweze kunusurika, kwa sababu kama umeweza kukopa inabidi basi upate mzigo kwa wakati ili biashara iweze kuendelea vizuri, kwa sababu sasa ushirika utakuwa na fedha na utakuwa unalipa malipo kwa wakati. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunahamasisha pia, tunaendelea kuhamasisha wakulima wale ambao walikuwa na mazao ya chai waendelee pia, kwa sababu chama sasa kinaenda kuchukua hatua za haraka kwa ajili ya kuingia huko. Lakini pia wito mwingine tunasisitiza wakulima walete mitumba kwenye masoko. Kipindi hiki ni kipindi cha masoko ya tumbaku. Kwa hiyo tunahitaji chama chetu kilidhamini wakulima wengi wa hasa wa Rorya na hapa kwa ajili ya kupata pembejeo za kilimo. Kwa hiyo tunahitaji walete, wafanye hima kuleta mzigo kwenye masoko ili tuweze kulipa hayo madeni. Lakini pia ninakazia sana kwa wakulima wale wa Rorya ambao wamekuwa wakijikita katika zao la alizeti, na sasa sisi mkutano mkuu umepitisha chama kuleta mbegu. Kwa tunaamini mbegu za alizeti zitakuwepo pia kwa kushirikiana na mrajisi taifa ambaye pia ametuahidi kutusaidia kupata ikiwa kama tutaweza kushindwa mahara. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwanza kwa jitihada hizo za kutuunga mkono, kama ambavyo umeona viongozi wote ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri zote katika halmashauri za mkoa wa Mara wote walikuwa.
Chama kikuu cha mkoa wa Mara tumeingia katika kutekeleza katika yale maazimio 8. Katika kutekeleza maazimio hayo 8 ni pamoja na kujiungamanisha katika mifumo ya kisasa, mifumo ya kidijitali. Sasa hivi taarifa zetu zinaenda kutumia mifumo ya kidijitali kwa mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika ambao unaitwa mfumo wa MOVE. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana na usajili wa wakulima katika mfumo wa MOVE pamoja na hizo AMCOS na wanachama katika union ili kuweza kupeleka taarifa za kiutendaji kwa njia ya mfumo wa MOVE kwenda katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, tunaendelea kuhakikisha kwamba Mifumo hii inakuwa mifumo shirikishi, mifumo ambayo inapeleka taarifa zetu katika mamlaka husika ambao mamlaka ya TCDC.
Kwa majina naitwa Rais Pinel Sirai, ni meneja shughuli na biashara kutoka chama kikuu cha mkoa wa Mara WAMACU Limited. Mkutano huu kwa kweli umekuwa ni wa kitofauti ukilinganisha na mikutano ya nyuma. Kwa safari hii tumefanya mkutano mkubwa, na kikubwa ambacho kishangaza watu ni kwamba leo hii hata wakulima wanaolima kahawa wameweza kujipatia kahawa yao kwa kuonja. Kwa kuonja na kutesti muonjo, na pia bidhaa ipo. Pia kwa msimu huu kikubwa tunaweza kukifanya ni kwamba tunaweza kukusanya kahawa aina mbili. Tunaenda kukusanya kahawa ngumu na tunaenda kukusanya kahawa nyekundu, ambao tutaenda kwenye mchakato wa aina mbili. Tutaenda kwenye dry process, tutakoboa kahawa ngumu iliyokaushwa na jua, na pia tutaenda kwenye wet process ambao tutachakata kahawa nyekundu kutoka kwa mkulima ili kumpunguzia mkulima azma ya kukausha ukilinganisha na hali ya hewa, mvua na kadhalika. Kwa hiyo ni ndugu waliohudhuria mkutano, tunawaruhusu kabisa ukaonje kahawa yenu mkaisikie aroma na testi ambayo ni natural kupitia kwenye mkutano huu. Asante sana.
Majina yangu ni Rioba Mwita Marwa kutoka Tagare AMCOS, mwenyekiti. Najisikia nikionja kahawa ya kwangu ni fahari kubwa, maana ninachozalisha mimi kinazalishwa hapa hapa. Na wengine waige mfano wa kuzalisha kahawa hapa hapa tunayozalisha sisi, tusitegemee vya Ulaya, tupende vya kwetu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.